Nafikiri mtakubaliana na mimi kwamba pamoja na kujitahidi kutoa dakika 3, lakini watu waliojaa mioyo yao upendo na maneno kwa ajili ya baba sio rahisi kuwadhibiti. Kwa hiyo sasa naomba ili waniweke mahali salama, na nina listi ndefu sana. Sasa watakuwa wamebaki watu watatu tu, wengine wote Mungu awabariki kwenye viti vyenu. Msipokuja huku mbele, maana mkija nitaogopa kuwafukuza. Paulo anamwambia Timotheo, mzee usimkemee, na mimi bado ni kijana. Kwa hiyo mkae kwenye viti vyenu, mjue tunawatambua na tunajua mioyo yenu imejaa, mnataka kusema kitu fulani. Watatu watatanguliwa na mzee Christian Kiwia. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Baada yake atafuata Mr. Ibra Shayo, Ibra Line, na baada yake atafuata mzee Jonas Mkane, na tutakuwa tumefunga kwa kipindi, kwa sababu bado kuna wengine watakao kuja kwa ajili sasa ya kutoa shukrani na salamu na hivi. Hawa walikuwa ni shuhuda tu. Mzee Christian Kiwia, karibu. Karibu sana.
Asante sana, asante sana. Kama mlivyosikia, naitwa Dr. Christian Kiwia, ni mchungaji wa Pugu, Antioch World Outreach Center pale Pugu, Dar es Salaam, lakini ni mzaliwa wa mkoa huu wa Kilimanjaro, mzaliwa hapa Old Moshi, na nimeokoka mwaka 1966 nikiwa Lamungo Sekondari. Yaani tangu nimeokoka mpaka sasa hivi nakaribia mwaka wa 60, kama 57, 58, 59 hivi. Na baada ya kuokoka Bwana akawa ameniita kumtumikia. Nilikuwa Lamungo Sekondari nikiwa ninasali kwenye makanisa ya Kipentekoste yaliyoko kwenye eneo lile la Machame, na nahangaika hangaika huko na kule. Nasikia wito ndani ya moyo wangu, lakini sielewi niendeje, sielewi nipite wapi. Siku moja nikasikia mtu mmoja amenieleza habari za Emmanuel Lazaro. Nikaanza kumtafuta Emmanuel Lazaro. Namtafuta Emmanuel Lazaro, namtafuta Emmanuel Lazaro, simpate. Nikatoka nikaalikwa na rafiki yetu mmoja ambaye alisema, alinialika nikahubiri Lemira, Masama Lemira. Nikiwa niko kule nikasikia Emmanuel Lazaro alikuwa safari ya Injili, amerudi nyumbani. Nikafunga safari nikatoka, nikasindikizwa na watu wa kule Lemira, wakanipeleka mpaka kwa mzee Emmanuel Lazaro. Aliponiona akaniuliza, wewe ndio Kiwia? Nikamwambia mimi ndio Kiwia. Akaniambia Kiwia nini? Tafsiri yake nini? Povu, povu dogo hivi linalotokezea labda linachemka. Nikamwambia yeye kapovu kadogo. Kiwia manake kapovu kadogo. Tukakaa, mama akatutengenezea chai pale nyumbani kwa Askofu Emmanuel Lazaro. Tukiwa tunaongea, namueleza ushuhuda wangu na kila kitu na nini na nini. Akaniambia lakini unahitaji kwenda Bible school na unahitaji cheti cha utumishi. Akaingia kwenye briefcase yake, akachukua cheti cha utumishi, akaniandikia cheti cha kwanza cha utumishi katika maisha yangu. Cheti cha kwanza cha utumishi katika maisha yangu. Yaani nikashangaa, huyu mtu anawezaje kuniona dakika 45 aniandikie cheti cha utumishi? Akaniandikia cheti cha kwanza cha utumishi. Yaani nikashangaa. Namwangalia kwa uoga kabisa kwamba inakuwaje? Halafu akamaliza akachukua pesa, alikuwa na pesa yake shilingi 150, ilikuwa hela. Akanipa shilingi 150, akaniambia zikusaidie katika utumishi wako. Halafu akaniandikia na barua ya kwenda kwenye chuo cha Arusha, niende nikajiunge na chuo cha Arusha. Huyu mtu amefanyika baraka katika maisha yangu, maana amekuja kuniamini katika utumishi. Yani miaka iliyokuja kufuata ameniwekea mikono kama mwinjilisti wa taifa nikiwa na miaka 23. Sikiliza hiyo kitu.
Yaani cheti cha kwanza cha utumishi ni yeye kuitwa mwinjilisti wa taifa. Walikuweko Moses Kulola na Emmanuel Lazaro peke yao. Mimi ndio nikawa nimefuata na Daudi Kuselia. Mimi nikawa ndio nimefuata hapo. Akaniwekea mikono nikiwa na miaka 23 kuwa mwinjilisti wa taifa. Nimehubiri mataifa 14 duniani. Shauri ya mkono wa baraka wa huyu baba. Mke wangu akaokoka katika kanisa hili hili la KRT hapa, na akalelewa hapa, tukaoana hapa, tukaenda tukahubiri injili kila mahali mpaka Yesu alipomchukua. Mungu aliponipa mke wa pili, amenipa mke kutoka hapa hapa kwa Emmanuel Lazaro hapa hapa. Naomba asimame, naomba usimame kule, wapungie mkono tu wakuone. Mke wangu ambaye nimemwoa baada yule wa kwanza kufariki hapa hapa. Kwa hiyo yani utumishi wake umekuwa baraka katika maisha yangu, yani siwezi kusema wala siwezi kueleza. Ameniamini nikiwa kijana mdogo sana, nina miaka 23 nikapata uinjilisti wa taifa. Yaani ninaanza kuzunguka mikoa yote na nahubiri, naombea wagonjwa. Tena sio hivyo tu, nikiwa na miaka 31 ameniteua kuwa mjumbe wa halmashauri kuu wa kuiongezea halmashauri kuu iliyokuweko ya wachungaji 7. Nikawa katika halmashauri kuu nikiwa na miaka 31. Sio hivyo tu, nikiwa na miaka 34 akaniteua kuwa mkuu wa chuo. Nimekwenda Marekani, ile nafasi ya kuwa mkuu wa chuo niliyokuwa hapa, nimechukua masters, nimechukua PhD, nimekuwa profesa Marekani. Shauri ya huyu baba.
Wapendwa viongozi wangu wa kitaifa, niseme itifaki imezingatiwa. Kwanza kabisa poleni. Poleni kwa kuondokewa na baba, sio baba yenu, baba yetu. Mimi huyu mzee Dr. Lazaro ni kiongozi wangu, lakini pia ni baba yangu, lakini pia ni rafiki yangu. Nina vyeo vitatu vinavyozungumza katika maisha yangu kwa habari za safari ya mzee Lazaro. Kwanza, nina neema kubwa. Mwezi mmoja uliopita niliendesha toka Iringa kuja kumwona rafiki yangu, na hilo nikamwambia Godson, mimi hakujua, nikamwambia niko karibu sana na nyumbani, wapi nimepotea mtaa. Nikamwona mzee alikuwa amepotelewa fahamu, lakini kwangu aliniambia Mungu akubariki. Kwa hiyo nasimama niliyebarikiwa. Mzee huyu ni mzee wa ajabu katika viongozi. Viongozi tunatakiwa kujifunza uongozi, kama tukitaka kumwenzi tujifunze kwake. Huyu mzee aliniamini mimi mwaka 1976, kijana mdogo sana, unavyoniona ni mrefu kwenda chini, lakini mzee alikuwa na jicho la tofauti. Jicho lake lilikuwa ni la kiutumishi, akikuangalia anaweza kuelewa wewe ni nani. Iringa nilipokuwa nakwenda pale Mlandege, walipita wachungaji kama 16, mimi wa 17. Aliponiona kwa mara ya kwanza, kijana nilikuwa na miaka 26, akasema, kijana, wewe umeitwa na Mungu hapa. Na kwa kweli Mungu aliniita, mpaka leo niko Mlandege. Anaponiambia mimi nimeitwa kama mtumishi wa Mungu, pale kulikuwa na washirika saba tu. Akaniambia, kijana, kaa pamoja na Mungu, msikilize Mungu, Bwana atafanya mambo makubwa sana kukupitia wewe. Na kweli Bwana amefanya mengi makubwa kupitia tamko la huyu mzee. Sisahau, nilikuja hapa mwaka 2004 Nikiwa nauguliwa na mpenzi wangu alifikia ICU. Mzee huyu aliposikia Mchungaji Mkane yuko Moshi, alinifuata kwenye hosteli niliyofikia, akasema tangu leo na kuhamisha, utakaa nyumbani mwangu na utakula na utauguza mke wako. Niliuguza miezi miwili mfululizo, nikarudi mwezi mmoja mfululizo, nilikula na kunywa mezani pake. Na siku narudi akaniambia naweka mafuta kwenye gari lako. Akaweka mafuta mpaka Iringa. Lakini nitoshe kusema, kwa sababu mimi ni daktari na umeniambia nitumie dakika 3, niseme hivi. Mimi ninayo furaha kuona baba yangu amepumzika. Ninalo neno moja tu kwa ndugu zangu, kama ni wadogo zangu au ni kaka zangu au ni dada zangu. Sisi tufarijike, tuitike kwamba Mungu amemtaka pumzike baada ya kazi, na kwa kweli baba yetu anakula matunda sasa ya kazi yake. Na Mungu awabariki sana.